BASATA wamefanya kazi yao na taarifa mpya ni kwamba BASATA wameufungia wimbo wa NEY wa Mitego Nitasema, ambapo wanadai umekiuka sheria, I mean umekiuka kanuni ya 25 ya sheria ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. So taarifa mpya ni kwamba BASATA wameifungia ngoma ya NEY inaitwa Nitasema. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. I'm here na niko na Goldberg kama kawaida, kila siku niko nao hapa. Hawa bana wanakupa vibe, calm vibe, haina mning'inio hii, ukinywa asubuhi uamki na hangover wala nini. Make sure unaitumia hii kama una umri wa miaka 18 na zaidi, lakini kama una chini ya umri huo tafadhali usitumie sasa hivi kwa sababu muda wako bado darling. Ila pia kama umefikisha umri wa kutumia tafadhali kunywa kistaarab. Lakini pia niko na ndugu zangu wanaitwa Mtash Motors, wanapatikana Kachube Road Makumbusho. Unataka gari aina zote, make sure unafika pale kwao Kachube Road Makumbusho, au wacheki Instagram kama mtashi_motors. Vile vile niko na Webline Computers, upande wa kompyuta na accessories zake unazipata kwa bei rafiki, bei nafuu kabisa, alafu vitu original kutoka kwa Webline Computers. Wacheki Instagram kama webline_computers. Lakini pia niko na wafalme wa ujenzi, mimi nawaitaga hivyo, wanaitwa Magic Builders International. Magic Builders bana, hawa bana wanakukumbusha kwamba bidhaa zao ni bidhaa fulani hivi ambazo unatakiwa kuziconsider kwenye ujenzi wako, kwa sababu wana bidhaa nyingi sana, wana gypsum board, wana bidhaa nyingi sana, sijui wall put nyingi sana. Make sure unawaconsider wao ukianza ujenzi wako. Niko nao hapa. Sasa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limefungia wimbo wa NEY wa Mitego Nitasema kwa madai ya kukiuka kanuni ya 25 ya baraza hilo kama nilivyokuambia. BASATA inasema kuwa wimbo huo una maneno yanayokiuka maadili katika jamii, maneno kama wanaokuja kutokea I mean, wanaokuja kututeka, wanaokuja kama polisi, wanakuja kama polisi na kadhalika, yametajwa kama ukakasi na hayana ushahidi. So kuna barua hapa ambayo ilipostiwa, actually sio barua lakini ni ufafanuzi, fomu ya uhakiki wa nyimbo. Imeandikwa, imepostiwa na BASATA kwenye ukurasa wao wa Instagram, imeandikwa hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Fomu ya uhakiki wa nyimbo. Taarifa za wimbo, jina la msanii NEY wa Mitego, jina la wimbo Nitasema, jina la mtozi Chibi Beats, tarehe ya kutoka tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024. Alafu daraja la wimbo WWUWM 13, yani under 13, WM 16 under 16, WZ 18A, MMSS, alafu KKR, alafu ndo imewekewa tiki hapo, alafu X, hamna kitu. Maoni ya mhakiki. Wimbo huu wa msanii Emmanuel Elbariki NEY wa Mitego umekiuka kanuni ya 25 kifungu cha 6 vipengele C na D vya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Maneno kama wanaokuja kututeka wanakuja kama polisi na mkikosea tukikosoa mnatutumia polisi na maneno mengine yanayofanana na hayo hayana ushahidi wa kuthibitisha hilo alilolisema msanii huyo. Hivyo wimbo huo umekiuka vipengele hivyo vya kanuni ya 25 kifungu cha 6. Kutokana na kanuni za BASATA, wimbo wa Nitasema umepewa daraja la KK sawa na R, kumaanisha kwamba kazi hii ya sanaa imekataliwa kutumika kwa namna yoyote ile. Angalizo, wimbo huu usiendelee kufanyiwa matangazo, yani promotion, usipigwe kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kutokana na kuwepo kwa maneno hayo yenye ukakasi. Sahihi ya mhakiki iko hapo chini. So taarifa ya BASATA imemalizika kwa namna hiyo. Kama unakumbuka, kama wiki nyuma, NEY wa Mitego aliitwa BASATA na lengo kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya ngoma yake hiyo hiyo ya Nitasema, na NEY alizungumza na waandishi wa habari pale nje na akasema ni wasanii wengi wanakaa kimya kwenye upande huu, nimeamua kusema. So hii si mara ya kwanza pengine huu wimbo kufika BASATA au BASATA kutoa concern yao kuhusiana na huu wimbo. Mara ya kwanza walimuita na NEY alifika BASATA na Waliufungia wimbo. Actually hawakuufungia, lakini walimwambia akarekebisha, if I'm not mistaken. So baadaye tumekaa kama wiki ndo inakuja taarifa kwamba wimbo huu umefungiwa. So ni muendelezo wa kile ambacho kilikuwa kimeanza mwanzo. Mara ya kwanza walimuita uelezee wimbo wake mwenyewe, na yeye mwenyewe alisema yeye hana chama wala huu wimbo hauhusiani na chama chochote, kwa sababu ni kipindi alichoitwa ni kipindi ambacho jana yake ilikuwa ni maandamano ya Chadema and then kesho yake akaitwa BASATA. So waandishi walimuuliza kama ana chama na akasema maendeleo hayana chama na mimi sina chama na siji kuwa na chama, lakini nakosoa pale ninapoona kuna kosa, na pengine mimi ndo ningethaminiwa sana kutokana na kwamba mtu akikosea nasema. Sio wote ambao ukikosea wanaweza kukwambia. NEY alisema hivyo kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza hivyo hivyo, nitunzwe, mimi ni nuru. Alisema hivyo, lakini ndo hivyo BASATA taarifa yao inasema imefungia huu wimbo na lengo kubwa ni kuhakikisha jamii inakuwa salama na inakuwa na sintofahamu, kwa sababu haya mambo aliyoyasema hayana ushahidi wala hajaonyesha ushahidi. Kwa hivyo hayana sababu ya kuendelea kuleta taharuki mtaani, kuleta taharuki huko duniani, kwa sababu hii ni nchi yenye amani na inatakiwa amani yake itunzwe. Kwa hivyo kama kuna mtu analeta taharuki anatakiwa adhibitiwe mara moja, na BASATA wao wameona hii ni taharuki ambayo angeileta NEY, hivyo wamemdhibiti. Una lolote unajua kwa kuacha comments. Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry and Sarafina Jerry only. That's it.
Pia mpaka rais akijikwaa au kiongozi akijikwaa wanaambia, ah, umejikwaa vizuri hapo mheshimiwa. Umeelewa? No, haitakiwi hivyo. Umeelewa? Sisi ndio tunaipenda nchi yetu, sisi ndio wazalendo. Umeelewa? Sisi ndio tunawapenda Watanzania wenzetu. Nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa kufikisha taarifa vizuri. Sometimes mnatakiwa kuwa hata upande wetu. Wanaotazama hizi habari zenu ni Watanzania ambao wanapitia changamoto nyingi sana, lakini anaweka bando lake, amejibana, anaweka bando, wewe unaenda kuweka habari ya kusifia kila kitu pale, mnawakosea. Sometimes tunatakiwa kuonyesha kiasi gani sisi ni wazalendo, na uzalendo sio kusifia tu. Sometimes kuonyesha mapungufu ni uzalendo zaidi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachoamini, mimi naweza nikawa ni mmoja kati ya wazalendo namba moja nchi hii. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanahitaji kusapotiwa sana na Watanzania na serikali pia, kwa sababu huwa nakuwa upande wa kuweka pia mpaka rais akijikwaa au kiongozi akijikwaa wanaambia, ah, umejikwaa vizuri hapo mheshimiwa. Umeelewa? No, haitakiwi hivyo. Umeelewa? Sisi ndio tunaipenda nchi yetu, sisi ndio wazalendo. Umeelewa? Sisi ndio tunawapenda Watanzania wenzetu. Nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa kufikisha taarifa.